Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel. Ni matumaini yangu umzima. Huenda umekata tamaa, huenda ulikuwa na mpango wa kukata tamaa, huenda kuna vitu ulipanga kuvifanya mwaka huu 2023 lakini umeacha. Leo nitakwenda kukupa maswali matano ya kujiuliza kabla ya kukiacha hicho kitu ulichokuwa umedhamiria kukifanya. Swali la kwanza, unapoacha kukifanya hicho kitu ulichokuwa umekusudia kukifanya chenye kukuletea maendeleo, unamkomoa nani? Kumbuka, unapoacha kufanya kitu ulichokuwa umepanga ambacho unaamini kwamba ungekifanya kingekuletea maendeleo, haumkomoi mtu yoyote ule, unajikomoa wewe mwenyewe. So usiache kufanya kile kitu ulichojipangia kama unaamini kitakuletea mafanikio. Swala pili la kujiuliza, je, kukata tamaa ndio suluhisho? Labda ulikuwa umepanga ufanye jambo fulani, umekutana na kikwazo kimoja tu, umekutana na changamoto ndogo, umeamua uache. Je, hilo ndio suluhisho? Kama si suluhisho, usiache ukifanya hicho. Pambana na hiyo changamoto, endeleza ukifanya hicho kitu ulichokuwa umekusudia ukifanya. Kama kuna mtu amekushauri maneno mabaya, kama kuna mtu amekukatisha tamaa, achana naye, kifanye hicho kitu ulichokusudia kukifanya. Hicho ndicho kimebeba hatima ya maisha yako, hatima ya mafanikio yako ipo kwa hicho kitu ulichoacha kukifanya. Tatu, je, ni wewe pekee ambaye unapitia changamoto? Hapa duniani kila mtu ana changamoto, hakuna asiyepitia changamoto hata mmoja. So kama umepitia changamoto, usiache, pambana nayo. Wengi wamepambana nayo, waliofanikiwa kuziondoa hizo changamoto ndio wale ambao wamefika level za juu. So kama umepitia changamoto, usiache ukifanya hicho kitu. Wewe sio wa kwanza kupitia changamoto unayopitia leo. Nne, wangapi wanakutegemea? Lazima ujiulize. Wangapi wapo nyuma yako? Unapokata tamaa, wangapi utakuwa umewakwamisha? Wangapi utakuwa umewavunja moyo? Wangapi utakuwa umewaangusha? Fanya hicho kitu ulichodhamiria kukifanya. Usikate tamaa. Ukikata tamaa utawaangusha watu wengi. Tano, kesho yako itakuwa vipi kama utaacha ukifanya hicho kitu ulichokuwa umedhamiria? Malengo yako uliyojipangia itakuwa vipi kesho kama utaweza kuyatimiza? Pambana uyatimize malengo yako. Wewe ndiyo mwenye jukumu ya kuwapambania malengo yako. Kila mtu atabeba mzigo wake yeye mwenyewe. Sasa beba mzigo wako, usiache kubeba mzigo wako.